Poa.
Nikusaidiaje?
Bosi wako nimemkuta.
Eh, yupo.
Naomba kuongea naye basi.
Ah.
Harakisha basi.
Karibu. Bosi, na mgeni wako.
Mgeni wangu?
Eh.
Ruhusu aje kuonana na mimi.
Zawadi.
Sema ingie.
Sasa.
Ah.
Kubwa.
Niambie.
Hali vipi?
Nakupotea bana.
Nipo mwanangu.
Mbona umeamua kupotea hivyo mdozi wangu?
Mimi nipo.
Uko poa? Niambie.
Za maisha.
Sama siku bana.
Au uliponipigia simu nikajua hapo lazima utakuwa na bonge la dili.
Sasa niambie kijana. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nakupotea bana.
Mimi nipo, sema maisha, maisha magumu aise huko nje.
Jana nimekupigia simu ukawa upatikani huko hewani. Sijui shida ilikuwa nini, labda ni mitandao.
Alafu huko mtandao wa kwetu unasumbua sana.
Shida mtandao. Sasa kama umefika, nikishakuona najua haya yote leo yataisha.
Usihofia kabisa.
Ah, yaani nishaondoa hofu kabisa.
Sawa, niambie sasa mkubwa.
Mimi niko poa. Mzuri wewe ndio sijui.
Mimi niko poa kabisa.
Yangu nimekuita hapa ili tuonane na wewe. Kuna jambo nataka uende ukalikamilishie haraka iwezekanavyo.
Jambo gani hilo mkubwa tena?
Nataka utafute wale vijana. Kuna mtu hapa ako na evidence ambayo akisambaza atakuwa ananikosa, atakuwa anani kwambia kwamba kijana wangu ukikamilisha hili jambo kuna hela kiasi fulani nitakuwa nakupa.
Wewe nakuaminia bosi wangu.
Unajua, si unaniamini?
Nakuaminia bosi wangu.
Sasa harakisha haraka iwezekanavyo.
Sasa ngoja niende niongee na vijana.
Naomba-
Niwapange vizuri. Siku hizi nikakufirisha bosi wangu.
Naomba-
Ndani ya masaa 24 nitakuwa nishatekeleza hilo jambo lako bosi.
Naomba uondoke hapa. Sawa kijana wangu.
Sawa.
Timiza kwa wakati iwezekanavyo bana.
Haya, sawa bosi. Haina mambo.
Jaribu kujituma, sawa?
Sawa.
Si unajua mishe zetu?
Sawa.
Haya, jitume basi. Umemaliza?
Eh, tumemalizana naye. Sawa bosi. Sawa basi, kazi njema. Sawa. Hello, wewe Joseph. Ya, huko. Sasa sikia. Mwanangu, sisi kuna bonge la dili huku. Sisi bosi wangu kuna dili amenipa hapa hivi. So tupatane msituni hapo. Yaani wapange, sawa? Chapu basi. Haya, barida.
Kamanda. Kamanda. Eh, naam. Sawa. Eh, ndio huyo nilikuwa hata najiandaa kutoka. Nishafika hiyo sehemu. Naomba mnipe dakika 20 nitakuwa nishawajia hapo. Sawa. Sawa. Kamanda. Kamanda. Nilikuwa nataka nikuage kidogo. Yes, nilikuwa nataka nikuage kidogo. Nataka kutoka. Ila kuna haya mambo nataka nikwambie kwanza. Usiruhusu mtu yeyote kuingia hapa bila mimi. Usubiri hadi mtu nitakapoingia. Sawa, basi siku njema.
Hello bosi. Sasa mbona ufiki? Tupo maeneo. Ya.
Mbona siwaoni?
Ya, tupo katikati wa msitu. Ya.
Sema haraka haraka, unajua sisi hatuchekeshi hapo. Sisi wana
Babu, ongea, una mzigo una?
Mimi sina mzigo bana. Una mzigo nini? Mpe kwanza dozi yake hiyo. Mpe kwanza.
Una ama una?
Sina mzigo. Sasa mzigo ulipeleka wapi mzigo wa bosi?
Ulipeleka wapi mzigo wa bosi?
Fanya haraka babu, tupe mzigo wetu.
Tupe mzigo.
Evidence.
Tupe evidence. Tunataka kwenda. Vile babu, hapa sisi tupo tunatafuta hela. Tunatafuta hela.
Unamchekesha, si ndio? Unamchekesha.
Hapa tuchekeshi, ni sawa.
Amka babu, unajifanya fanya hapa ujinga. Amka. Mzigo wa bosi.
Angalia mzigo kama ndio wenyewe. Mzigo ni wenyewe. Kijana. Kijana, hebu angalia. Kijana. Angalia hapa. Kijana, unaangalia huku.
Kijana. Kumbuka siku tulipoonana ulifanya nini?
Sema. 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 Kijana, angalia huku. Unatuonyesha silaha wewe.
Mzigo wa bosi ulipeleka wapi babu, tuambie.
Kwa simu. Simu gani hiyo?
Kijana naye.
Kijana yupi huyo?
Kupeleka.
Eh. Sawa sawa. Unajua sisi wana madogo. 45 kumaanisha tugeshi. Tuko wengi.
I need somebody to heal, somebody to know.